In the streets it's getting hot, and the youths them I get so cold.
Evening in Nairobi City.
This is napiga ingine tena inasema ni uchungu miuhisi maisha siku hizi so rahisi, wale juu hawatupi na nafasi, mwendo wao ni wakasi, kukuruka za farasi, vitongoji wasiwasi, kumejawa na mapolisi.
It is raining. The city's typically frantic pace is slowing down. The roads are choked with rush hour traffic and waves of humanity. Even so, there is a new rhythm that emerges as dusk turns into languid night on the streets. At the heart of Kenya's capital lies Kimathi and Mama Ngina streets. This is Drogba and his two comrades, Ryan and Billy, dancing the night away. Dancing for them is the difference between a cold hard floor and a mattress, the difference between an empty, rumbling belly and a full one.
Na mimi si udance huku kutao na hii crew yangu, tukidance tunaweka box chini, tukipata kenye mtu anatuchangia tunashukuru, alafu tunaenda tunalipa keja na tunapata kukula bado hapa tu kwa street.
They have lived on the streets since they were barely in their teens, exposed to the vagaries of weather and the darker side of human nature. Even though they have a place to call home now, they are fully aware that the streets are just one wrong decision away. And nobody knows that better than Laban, or LNN, who by his own estimation is a 15-year veteran of the concrete jungle of Nairobi.
Mara ya kwanza ama siku ya kwanza yangu yenye niliingianga town, sikuingia, si mimi nilijifikisha, yani cause sikuwa najua huku, so nililetwa na masafara wengine. Hiyo time nilikuwa na miaka 14. Mamangu alidedi tukiwa watoto watano kwetu. Babangu hakuwa ni real father, babangu alikuwa ni step father. Sasa vile mamangu aliaga dunia, si unaona huo buda alidisappear kutafuta mwanamke mwingine ajiendeleshe kimaisha. So sisi hao watoto watano ilibaki sisi tumejitoa, kila mtu ameenda kivyake, wengine wakajipata sijui wapi, mimi nikajipata kwa soko, mimi nikajuana na masafara wengi wa huko Ocha, wakanionyesha rada, wakanivutisha rada mpaka wakanifikishanga Nairobi.
Without even the most basic of education and with little in form of skills, his options, he says, are limited.
Unapata huo mtu ako kwa street na ni mbigi kama mimi, lakini hata ajui kuandika jina yake hivi. Hata ukimpe maybe umpe gazeti asome gazeti ya Kiswahili hataweza kuisoma. So ni the same na mimi.
But just like Drogba and his boys, he has a single card to play in the hard game of poker that is street life.
Life is so hard, a bigger than a sad, living without a mom or dad. So many become mad, shedding one another blood, searching for food and clad. No matter them are good, them are bad. Soon things are going better, no water, no food, no shelter. Since I was a little, fighting for the titles, a ghetto na street, so ghetto niko siko, njalo ni zavako, natoka nikahaso, chini kama fuko, vako njaze fuko, ghetto msukasuko, streets kuna visa na vituko, yusu kule vako makarau, wako msako, mejihami na mamwiko, kando mabonoko wenye roho kapilato hutu handle kama keto, ghetto ni mento na haso kwa jasho na maso, ngumu sana, ay, ngumu sana ay.
He is a lyricist after the order of the likes of Nanoma and Kalamashaka. LNN's tales of street life sound like the script of a badly written horror film, full of senseless violence and horror. Night ambushes by overzealous city council askaris, Pouncing on unsuspecting street urchins.
Mkono juu. Mkono juu.
Dazed, drugged, sleepy, and confused, their attempts at escape are futile.
Kama una mahali pa kulala useme, sitakupatia mahali pa kulala.
Nitalala na wewe leo.
Kwenda! Na unipatie
Leo ndio hiyo, chukua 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 chukua. Ndio ulale.
LNN is candid about the rampant drug use on the streets. He feels it's almost necessary.
Hii kitu yenye unapata tunatumia si kupenda kwetu, ni kukosa uwezo, kukosa namna, kukosa nguvu, kukosa uwezo, kukosa yani matumaini ya maisha, mpaka unaona unless nivute bangi ndio nisahau hii, nijipate, nitoe stress. Mi hutumia sigara, mi hutumia bangi, na nikienda kuna slum iko na huko Mukuru, nikienda na huko ama nikienda ama jeshi kinichocha, saa zingine tumepima machuma, tumepima machupa, wanadai twende sijui movie huko, utapata tukitumia drugs kama mc pia hiyo ni rahisi ya 30 bob ama ya 20 bob, hiyo utapata ni rahisi sana, unavuta hiyo na kitambaa kwa masaa kadhaa, so utakuwa haire, hata utajisahau, utasahau shida zako zote.
This cycle of tribulations, well told by Peter Mweke, or Mweke Msanii as is fondly known, a reformed street boy.
Sometimes unaweza pata hata street anapigwa tu anauawa bure. Sometimes unapata watoi wa street walikuwa wamelala, askari wanakuja tu, wamekuja wameanza kuwapiga. Hiyo kuwapiga unapata mtoi alidei. Kama kuna time nilikuwa na hiyo kesi, mtoi amekufa, mtoi alipigwa rungu akakufa na askari. Kuna vitu tu mingi tu yani unazionaga tu hapo kwa street unashangaa. Unaona saa zingine mpaka watu wako smart ndio wanauzia glue. Sasa unaona vitu kama hizo, yani kuna vile tu zinakuumiza tu.
Drogba agrees. But for him and his fellow dancers, a crucial crossroads moment presented itself with a life-changing opportunity. A choice between dance or getting high.
Ukidance na unatumia drugs, unahema sana, inatuma uheme na unapata hata saa zingine una nguvu, hata unaweza faint. Ukidance sana unaweza faint. Sasa venye unatumia drugs na una dance haiwezi pelekana, bado inakuchanganya akili, unaona, inakuchocha mbaya.
Not many get that same opportunity. Theirs is a thin line between a relapse to street life and destiny. After winding up their dancing session on the streets, they tag us along as they head to Majengo slums. Each member of the group has similar stories.
Ni mwenye alikuwa mamangu ambaye ni baba kambo. Alikuwa ananitesa nini. Sasa siku moja kwenda kunipiga. Sasa na mimi nikageuka nikamwambia wewe si babangu, huwezi nifanya kitu. Ndio tukagombana sana, ndio nikatoka tu. Nilimpigaga na kademeoza. Ndio nikakuja huku.
Mamangu sasa siku hiyo kaniambia nataka kwenda home. Sasa siku hiyo ndio nilikuja kulala hapa, kesho yake kufika huko sikumkuta. Nilipata ashaenda home.
Oh,
Huko ushago. Kufika ushago nikawauliza, nikapiga simu kuuliza, nikauliza kwani mmeniacha? Akaniambia mimi niteremke na fe. Nichukuanga panchi nikateremka. Kufika ushago nikamwambia sasa mimi nimefika. Mzazi akaniongelesha. Mamangu nikamwambia mimi nataka kurudi kwa mabeshte zangu. Mamangu akakubali. Toka siku hiyo sijairudi home.
Siku yenye ilifika hiyo shosho akaona ai, huyu kijana hawezi soma tukikaa na yeye. Anti yangu akasema nipelekwe Ocha kwa mama ya shosho yangu. Sasa unasikia kwa Kikuyu tunamuitanga maito. Kwa mama ya shosho yangu akanipeleka huko, nikakaa na maito huyo, nikakaa na yeye, lakini huyo ni mzee, ni mzee sana.
Lakini alikuwa ananieka poa huyo. Kakaa na yeye. Tena ilikuwa nikaa tu maneno. Anti yangu bado akasikia vibaya sababu hakuwa anasikizana na huyo shosho. Akaanza kusema hiki kishosho sijui kinakuwekanga aje. Sasa mimi najua bado mimi ni mdogo, sasa sina ile mafikirio. Mimi nafikiria tu akiniambia hivyo nitafikiria ni mbaya, unaona? Akaanza kuniambia nini, kuja hata tukae na yeye sababu huyo anti yangu bwanake ako na nduthi. Mimi nikaona yenyewe ni poa huyo, nikaa atanieka poa, nitasoma poa bila kuteseka, kufukuzwa kufukuzwa kwa shule nini. Nikaenda kweli ile mateso alinitesa.
Soon, we are joined by some girls. Apparently, they too are from the streets, and they too have some stories to tell.
Tu mtu akue hapa, maybe ni situation ya kwenyu. Kaa venye mi nimelelewa kwa street, wazazi wote ni wa street, wamezoea maisha ya street. Sasa hadi dreams zangu tukujua ama inaweza succeed ama haiwezi.
Acha kucheka.
Venye nilikuwa shule nilikuwa natamani kuwa surgeon,
Na sai
musician na model.
sivyo tu.
Okay, mi naitwa Dija na nimelelewa street na mi niko na dream za kuwa lawyer, but not in Africa, in United States, kuwa lawyer wa countries. Na mi naweza penda life yangu change sana.
We head back the next day to try to track down the boys, and we find Wairimu or Madhe.
Hawa watoto kitu ya kwanza hawananga mama ama baba. Sasa wakishafika pahali wakuite hiyo jina mathe na uikubali kuitwa mathe, wanakuheshimu. Na kitu ya pili, hawa watoto akiwa na shida umsaidie, anaonanga we ni mtu wa maana kwake. Juu hana tegemeo ingine, yeye anategemea na hana mtu mwingine anaweza mkubali hivyo wako. Ni ngumu sana uone mtu anamkubali hivyo wako. Na kitu ingine, saa zile wako wagonjwa wao huteseka, venye ataenda hospitali akubaliwe, ama akiwa na shida pahali aende akubaliwe hapo, huwanga ngumu. Lakini akiwa na mtu kaa mimi niingie hapo, unaonanga sasa maneno iko easier.
After a long search, we trace the girls from 2 nights ago, and they are on a mission to Duru. The harsh realities of the streets are painful for them.
Mi naitwa Joyce, nilikuja niko na miaka 13. Nilikuja town nilikuwa na miaka 6, tulikuwa na bro yangu. Dada akakufa. Sasa vile alikufa nikaanza kuwa ninakuja tao. Nikakuja sasa nikaanza kukaa huku.
Mi naitwa Diana, nimelelewa huku kwa street. By the way, sikupenda kwetu, mamangu amezoea hii maisha ya street. Sometimes tunakuja tukilala huku boys, tunajua kuna wenye wanatusumbua.
Naitwa Asha, kwetu ni Mombasa. I am 20 years. Like kutoka kwetu ni sababu ya mother. Unajua issue kuhusu hiyo nyumba. Like mimi ni wa baba wa kambo. Tuko watoto wanne, wasichana watatu na kijana mmoja. I am the first born. I am niko nini form 2.
Like, maisha yangu nikitaka boy tuende naye, tuna sleep naye, ananipea do, like tuna share, yeah. Hiyo ndo life napitia.
Saa zingine kuna wengine wetu waujiuza na bado si ni wadogo, ndio at least wa survive.
Kama mimi Sharon, mimi naweza saa zingine kama saa zingine umekosa kula mchana mzima, so umepata ume anakupea pesa, itabidi tu umeenda tu na yako hiyo pesa. Wanatutumia.
Mzee mkubwa mwenye ako na kitambi akakuja akatuambia tu punch hivyo hivyo. Sasa si tukamwambia usitupeleke pahali pa kulala, sisi ndo tunakupeleka pahali tutalala nawe. Akampeleka kwa marori. Sasa ili ikuwe serious, ule Aisha akavua trouser akakojoa hapo. Mi nikatumia akili nikamwambia, juu wazee wengine wanafanyanga hivyo wakienda, nipe pesa kwanza mi nishike.
Akasema tukiepa, sasa tumemdanganya hatuwezi epa. Hapo ni kutumia akili. Umemdanganya kila kitu. Akiingia box akupewa pesa, wewe unatoka mbio. Atakushika. Si hiyo ni kutumia akili hapo.
Florence Kea has been working with girls like them for 13 years. She does it voluntarily, having had a tough upbringing herself. She has taken it upon herself to make a difference, to change the script in the story of girls on the streets.
Halima, hebu simama utusalimie.
Most of the girls she houses in her apartment in California in Eastleigh are victims of sexual violence.
She's also one of the youngest that I have.
Hello. She had only hoped to offer temporary shelter to them, but things did not go as planned.
I used to hold talks in the community with girls, and we used to discuss about issues. And then at every time we have these talks, we have a girl who has an issue. And then when the girl has an issue, maybe it's an issue that needs police or the chief or the children office. And then when you go with the girl, then they don't have anywhere to take that girl. So they'll tell you, go back with the girl, bring her tomorrow. You come again with the girl tomorrow, it's go back with the girl, help her sisters to take the girl to the hospital, her sister to take the girl to. So you end up, you are doing everything. Now, you've gone to the authorities that is supposed to help, and they don't. So you end up having this girl. So I ended up taking girls in my own house, because that's the only thing now I could do, so that we can share our own, we can share my food, we can share my clothing, we could share everything that I had, so long as this girl feels safe and feel like she has a place.
Yes. Mary, uko wapi?
Florence's experience with the girls has given her a few valuable lessons in dealing with the girls. But why has this group of Kenyans found solace in the brutal city streets?
It's not possible to have an approach that does not take into regard the individual needs of that person. You must be able to establish what their problems are, and in most cases there'll be several problems. You'll have to make a list of what the problems of this individual are and prioritize them. Yeah, what can we meet right now? What may we meet later? And that's how we can help them. Yes, I believe that one of the reasons why someone who has been rehabilitated from street life can go back is if all their needs are not met, if the approach to rehabilitation is narrow.
After a few days of filming, Drogba expresses a desire to go back home, just for a visit, he says. We make it happen. Accompanied by his two comrades in their Sunday best, we set off, the first trip out of the city for them in a long time. Drogba points out landmarks he remembers from his escape run years back. When we get to Murang'a town, he is excited as he is anxious. We make a few wrong turns before finding the right way, and once we hit the twisty, hilly road to the sleepy town of Mugeka, he is in his element. His great-grandmother, who raised him until he was 8, is home. But they haven't seen each other in years. At last, the moment of truth. She shows up and is puzzled at the presence of strangers in her small but peaceful compound. She greets Drogba, though she has lost recollection. Soon it is time for introductions.
Turagera kuo turagĩthiĩ ũguo tukĩgeraga.
She cannot believe her eyes.
Na kaĩ Ngai nĩ mwega niĩ.
An old phone is quickly fished out and relatives from near and wide are summoned to see the prodigal son.
To an amazed aunt and uncle, the boys decide to showcase their dancing skills.
Vimbada, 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 energy. Synergy. Yo man a vimbada, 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 bada, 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 bada.
It's getting late. We set off back to the city, and the emotional strain of the reunions takes its toll on Drogba. But before we reach the city, there is yet another reunion at Witeithie, just outside Thika town. This is Nairobi City at rush hour. Everyone trying to get to their destination as quickly as possible. This is the concrete jungle where dreams are made. This is the city of dreams and ambitions. But sometimes in the pursuit of those dreams and ambitions, we become perhaps uncaring or disconnected from the problems of other people who share this continent and this city with us. One of the things we hoped to achieve with this story is to help all of us to see the world through different eyes, to think more, feel more. And if that happens, then it will be a job well done for us. Absolutely. Job well done. I'm Victor Muyakane. Good night.
The sunshine is waiting for me on the other side of the rainbow. The point of no return, my life's changing. For the better, the better, for the better.